Na kwa kuanzia kabisa niweze kueleza kuwa TCCIA ni chama cha wafanyabiashara na wenye viwanda pamoja na kilimo, na hii ina maana inawakilisha wafanyabiashara kwa ujumla wao, nikiwa ni pamoja na wawakilishi wa mashule binafsi, hospitali binafsi, wavuvi, wafugaji, wakulima, wenye viwanda, wanaoshughulika na wafanyabiashara wa madini, hoteli na utalii, usafirishaji na wadau wa mafuta, wanasheria na wakandarasi. Lakini vile vile TCCIA inashirikiana na NGO mbalimbali kama TIRET, lakini vile vile TCCIA inashirikiana na vyuo vyetu vikuu kama vile SAUT, CBE, UDSM na vinginevyo katika kuandaa vijana kuwa wajasiriamali. Na kwa kuwa kama nilivyosema awali tunawakilisha changamoto za taasisi mbalimbali za sehemu yetu za idara ya sekta binafsi, mimi nitataja chache tu, lakini tutatoa nafasi kwa wale wawakilishi wa taasisi mbalimbali za binafsi ili kuweza kuendelea kuongeza changamoto zinazowakabili na ushauri watakaotoa kulingana na sekta zao. Changamoto kubwa ambayo inawakabili wafanyabiashara wa Mwanza ni utitiri wa kodi na tozo mbalimbali. Nitataja kiasi tu kodi zilizopo. Kwanza, sales levy; pili, ushuru wa taka; tatu, hotel levy; nne, ushuru wa kupakia na kupakua; tano, fees and charges; sita, ushuru wa maegesho; saba, gharama za ukaguzi wa kikosi cha zimamoto, fire inspection; nane, malipo kwa taasisi mbalimbali za udhibiti kama vile OSHA, TMDA, NEMC, LATRA, Bonde la Ziwa Victoria, Vipimo, WCF, TBS, EWURA na kadhalika. Lakini vile vile TCRA, GCLA, Atomic Energy na kadhalika.
Kwanza ieleweke kwamba taasisi ya uvuvi na sekta ya uvuvi kwa kanda ya Ziwa peke yake inaajiri watu zaidi ya milioni 6 kwa jiji. Ieleweke. Changamoto ya kwanza kubwa ni swala la matumizi ya zana za uvuvi. Mpaka mwaka 2015 zana za uvuvi zilizokuwa zikitumika, ilipofikia muda wa Operation Sangala, zana zote zilichomwa moto bila kujali uhalisia na kiasi ambapo zinaweza kutumika kwenye uvunaji wa samaki. Wizara ikaamua tutumie nyavu ambayo imepigwa marufuku nchi zingine, nyavu ambayo haitumiki Kenya, haitumiki Uganda. Hiyo ndio nyavu ambayo inatumika leo Tanzania kwa mujibu wa sheria namba 22 ya mwaka 2005, nyavu ya macho 26. Matokeo yake katika muda wote ambao tumetumia nyavu hii, wavuvi zaidi ya 2400 wamefilisika. Kutoka 3200 walikuwa wakitumia nyavu hizo, leo tuna wavuvi 800 ndio wanaendelea kuvua. Uzalishaji wa sangala umeshuka kwa zaidi ya asilimia 50. Sasa tukisikia kwenye vyombo vya habari kwamba uzalishaji wa sangala umeongezeka, sisi tunashangaa kwa sababu viwanda vilikuwa vikiweza kuchakata tani 240 kwa siku, leo vinachakata mpaka tani 115 kwa siku. Mpaka 2015 tulikuwa tuna viwanda karibu 10 vinasindika minofu, leo tuna viwanda 7. Uganda ilikuwa na viwanda 7, leo ina viwanda 21, kwa sababu sisi tumezuia kuvuna samaki, wenzetu Kenya na Uganda wanavuna samaki, na samaki hawana mipaka. Utaangalia pato la jumla la Afrika Mashariki ni trilioni 6. Tanzania tunaambulia trilioni 1.5. Kenya na Uganda wanaambulia trilioni 4.5, wakati wao wana asilimia 49, jumla wana asilimia 49 ya ziwa, sisi tuna asilimia 51. Kwa namna moja au nyingine, mapato kwenye sekta yameshuka, uzalishaji umeshuka. Kwa hiyo tunaomba sasa, cha kwanza tumeiomba wizara kwa muda mrefu, ni vizuri kurekebisha matumizi ya zana. Tutumie zana ambazo wenzetu Kenya na Uganda wanatumia za macho 78. Leo hakuna mvuvi anakwenda kuvua maji marefu, wavuvi wote wanavua kwenye maji mafupi ambapo kuna overfishing. Kwa taarifa nyingine ni kwamba nyavu iliyoambiwa na wizara Ndio haramu zaidi kuliko nyavu ambayo imepigwa marufuku. Kwa namna moja au nyingine imeongeza wakimbizi wa kiuchumi. Leo tunao Watanzania wavuvi Kenya zaidi ya 1,200 ambao wamekimbia Tanzania kwenda kuvua Kenya. Leo zaidi ya tani 70 kila siku za samaki zinasafirishwa kwa njia ya magendo. Sasa kwa hali kama hiyo, hamwezi kusema sekta hii imeimarika. Kwa hiyo tuitake sasa wizara kuharakisha mchakato wa matumizi ya nyavu kama mapendekezo tuliyoyatoa, lakini kutokana na hali ya utafiti uliofanywa na TAFIRI, na majibu hayo mpaka sasa hatujapata. Kwa taarifa ni kwamba hali ya sekta ya uvuvi ni mbaya kuliko wakati mwingine wowote uliowahi kutokea tangu tumepata uhuru.
Changamoto ya kwanza ambayo inatukabili sisi wasindikaji ni sheria ya mazingira. Sheria hii imekuwa ni changamoto kwetu kwa sababu haielezei kwamba kwa wenye viwanda vidogo kwamba kunakuwa na exemption ya namna gani. Ukifuatilia vibali kwenye ofisi za mazingira unaambiwa unatakiwa utafute environmental impact assessment, uonane na wataalamu wa mazingira wa kodi wa kufanya assessment ili upate ile ripoti upeleke ofisi ya Mheshimiwa Makamu wa Rais ili uweze kupata kibali. Sasa kwa kodi wale ni zaidi ya milioni 2, alafu unafuatilia kibali kwa kiwanda ambacho mtaji wake ni chini ya milioni 2, milioni 3, ni changamoto kwa kweli, na hii imesababisha kuwepo na mazingira ya rushwa. Wakija maafisa wa mazingira anakwambia bwana, huna vibali, kwa hiyo tuongee. Kwa hiyo naomba mheshimiwa uangalie hili swala kwamba kwa viwanda ambavyo havitumii kemikali kwenye processing viweze kupewa exemption na ikiwezekana kwamba vipewe vibali kwa njia ambazo ni rahisi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama wizara tunashughulika na mambo ya fedha, mengi yanayosemwa yanatuhusu, na sisi kama wizara tunakiri na tunatambua umuhimu wa wafanyabiashara, umuhimu wa wawekezaji wetu kwa uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niyasemee machache sana kwa sababu ya muda, na nianze na jambo moja kubwa ambalo wengi wamelisema, nalo ni utitiri wa kodi, tozo na ushuru mbalimbali kwenye sekta zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliposikia jambo hili nikaogopa kidogo, nikasema hivi tunatambua mapenzi mema ya Dr. John Pombe Magufuli kwa Watanzania? Hivi tunatambua nini amefanya kwa ajili yetu kwenye eneo hili? Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nikajiuliza maswali, hivi kwa nini hii kelele tunaisikia sana sasa? Kwa nini zamani ilikuwa haisikiki? Naamini kama Mtanzania na nyinyi kama Watanzania tunajua ni kwa nini. Kwanza tumepewa fursa ya kusema. Kwa hilo tumshukuru sana rais wetu, ametupa nafasi ya kusema. Lakini pili, Mheshimiwa Rais wetu ametaka haki itendeke, na haki inayotendeka ndiyo hii sasa tunaona inakuwa ni maumivu kwa baadhi ya watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema haya kwa sababu kwa miaka 4 ya Dr. John Pombe Magufuli alipoaminiwa na Watanzania, serikali yake imeondoa kodi, imepunguza baadhi ya tozo, imefanya marekebisho kwenye ushuru aina mbalimbali, zaidi ya ushuru, tozo na kodi 168. Ndugu zangu wana Mwanza, haya ni mapenzi ya hali ya juu sana, lakini ukiangalia hizo tozo na kodi 168 zilizopunguzwa, unarudi kwenye ukusanyaji wa mapato. Kwenye ukusanyaji wa mapato tunajifunza nini? Mapato yameongezeka sana.
Tumeondoka kwenye ukusanyaji wa mapato kwa wastani wa bilioni 800 kwa mwezi. Sasa tuko kwa wastani wa trilioni 1.7. Hiyo ndio kinacholeta kelele hapo. Kama Watanzania tujiulize maswali. Kwa nini kodi, tozo na ushuru zimepungua 168 lakini makusanyo yameongezeka? Lazima tuisikie hii kelele. Na sisi tuliopewa dhamana tuna haki ya kuieleza kwa Watanzania. Kilichotokea ndugu zangu ni kitu kidogo sana. Mheshimiwa Rais alisema kila anayetakiwa kulipa kodi halali alipe. Kila anayetakiwa kulipa kodi halali alipe. Historia ya tulikotoka, walikuwa wanabanwa watu wachache sana, na kwa asilimia kubwa ilikuwa watumishi peke yao. Kwa wafanyabiashara wetu, kwa wawekezaji wetu, ukwepaji wa kodi ulikuwa mkubwa sana. Sasa tumesema tufunge mianya yote. Kama unastahili kulipa kodi tutaikusanya. Na kwa hilo niwaombe Watanzania mtuvumilie sana, kwa sababu hatukusanyi kwa maslahi ya Mheshimiwa Rais, hapana. Tunakusanya kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya Watanzania. Kinachotupa shida ni vielelezo vya madai yako. Na wewe mwenyekiti unatambua wapi tumetoka. Tumepigwa sana kwenye hilo. Mtu anakuletea madai ya VAT, kodi ya ongezeko la thamani, unamwambia lete risiti zako za input tax, hana, na mlipaji sasa. Naendelea kukaa naye kusubiri, ikifika kipindi nazihamisha zile fedha. Mlipaji mkuu wa serikali amepewa dhamana hii.
Tunawashukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwanza kwa kikao chake cha tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka jana 2019 ambacho kiliweka msingi wa haya tunayofanya leo na ni maelekezo yake mahususi. Kwa kwanza tunatekeleza maelekezo yake. Lakini la pili niwashukuru sana waheshimiwa mawaziri. Hili mliolifanya ni kubwa sana sisi mikoani huko. Leo kuna pressure imepungua, kwa sababu wakati mwingine hizi hoja tunakutana nazo sisi.
Tumemsikia naibu waziri wa ujenzi zaidi ya hoja 30 amezipata, na kuna takriban zaidi ya hoja 300 ambazo zimeweza kutolewa na kuibuliwa. Kwa hakika kazi yetu ni kuendelea kuzifuatilia na kuwaletea majibu. Kipekee nipende kuwafikishia salamu nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Magufuli, ambaye nilipomweleza kwamba tunakuja pamoja na manaibu waziri katika mkoa wa Mwanza, alitutuma tuweze kuwafikishia salamu za upendo, lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Leo hii tumemaliza, huu ni mkoa wa 11, na tuhakikishie tu Watanzania, wawekezaji, wafanyabiashara na wajasiriamali wa ngazi mbalimbali kwamba tutawafikia katika mikoa yote kabla ya kumalizika kwa mwezi wa 6. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikupongeze sana kwa namna ambavyo katika mwaka 2018-19 mkoa wa Mwanza uliongoza katika ujenzi wa viwanda vipya. Lakini si hiyo tu, umetueleza na tunafahamu mkoa wa Mwanza ni mkoa wa pili katika mchango katika pato la taifa na mmeweza kuchangia takriban asilimia 9.79 katika pato la taifa letu. Wengi tunafahamu namna ambavyo mkoa wa Mwanza ni mkoa wa kimkakati, uko katika kitovu cha biashara katika nchi za maziwa makuu. Kwa hakika mnazo fursa nyingi za kiuchumi, ni vyema mkazitumia fursa hizo. Mna fursa nyingi katika masuala ya madini, mna fursa nyingi katika samaki, pamba, lakini vile vile fursa zingine ambazo za utalii na fursa nyinginezo. Kwa hakika kama serikali tutaendelea kuangalia mkoa wa Mwanza kama mkoa wa kimkakati kwa kutambua mchango wake katika uchumi, lakini si kwamba mikoa mingine pia haitahudumiwa, lakini tutaendelea kuangalia. Nashukuru nimesikia hapa pia fursa ya nyavu. Mmetueleza hapa matundu mangapi, macho mangapi, 56 na mengineyo.
Ni fursa ambayo pia nitaifuatilia kwa karibu sana kuweza kuona ni kwa namna gani katika kanda ya Ziwa tuweze kupata basi walau wazalishaji au wawekezaji kwa ajili ya nyavu za uvuvi. Lakini vile vile wale ambao wameingia katika uzalishaji wa bidhaa ambazo tunaagiza kwa wingi kutoka nje ya nchi, haipendezi na haingii akilini kuagiza bidhaa ambazo Watanzania wanaweza wakazizalisha hapa ndani. Lakini kubwa ambalo ninaweza kuwahakikishia kwa niaba ya serikali, tutaendelea kuwalinda wawekezaji wa ndani na kadri inavyowezekana kuweka hatua za kikodi dhidi ya bidhaa ambazo zinatoka nje ya nchi ambazo zinazalishwa humu ndani, ili kuhakikisha kwamba wawekezaji wa ndani wanaweza kuimarika na kuwa na ufanisi na kupata faida kwa uzalishaji wanaofanya. Kwa kama serikali inaendelea kuhakikishia kwamba tutaendelea kuzingatia maslahi yenu mapana, tutaendelea kuwapa ulinzi, tutaendelea kuwafikia, kutatua kero mbalimbali na kuwasikiliza. Lakini kubwa zaidi niwahakikishie kwamba kupitia mkutano huu hoja zote zilizotolewa na Mheshimiwa Rais amekuwa akituelekeza na anafuatilia hoja zote zinazotokana na mikutano hii, na ripoti pia amekuwa akiipata na maelekezo mbalimbali baada ya hapo amekuwa akiyatoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie tutakapokamilisha bango kitita, tutakuletea hoja zote zilizojitokeza hapa, lakini na majawabu ya utekelezaji wa hoja hizi, kwani tutazifuatilia kupitia wizara zetu mbalimbali.